Yo yo Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, tuweze kupiga story mbili tatu ambazo zinakuwa zimetrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ambalo leo tunadondoka nalo hapa ni kuhusiana na hii vita ambayo inaendelea kati ya media, kunyang'anyana watangazaji, yani kuoneshana ubabe au mwamba kwamba mimi na uwezo wa kuwalipa vizuri kuliko wewe, kwa hiyo wataondoka huko licha bila kujali kwamba huko walikuwa wanafanya nini na wana mchango gani, lakini wataondoka huko kwako na kuja kuendesha gurudumu huku kwangu. Hii vita imekuwa ni kubwa sana sana kati ya media mbili, kati ya Wasafi pamoja na EFM, na hii hapa imekuwa ni kama ka fashion fulani ambako kanaendelea kwamba Majizo atachukua watangazaji atapeleka EFM, pia vile vile Diamond ataenda ataangalia angalia pale EFM kuna watu gani ambao wamekaa kaa vizuri, anakuja anawakwala anawarudisha Wasafi Media. Bana, hii vuta ni kuvute imekuwa ni kubwa sana. Nikatamani sana kusikia maoni ya wadau mbalimbali, wao wanalionaje hili swala. Kwa upande wetu sisi tunaona kabisa wanavyofanya hivyo ni jambo zuri kwao. Kwa upande wao nafikiri watakuwa wanapata faida nyingi sana kuwachukua watu wenye ushawishi na vitu kama hivyo, ili kuweza kuwaweka pale ili watu waendelee kufuatilia media zao na vitu kama hivyo. Lakini sisi tunaona kwa upande wetu huwa wanaumiza sana mashabiki ambao wanakuwa wanafuatilia baadhi ya vipindi ambavyo vinakuwa vinakufa baada ya wale watangazaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kumekuwa kuna baadhi ya watangazaji wakiondoka na vile vipindi vinakuwa vinakufa. Naona kabisa hilo jambo wanakuwa wanaumiza wasikilizaji baadhi ambao wanakuwa wanafuatilia vile vitu. Sidhani kama watangazaji wanaokuaga wanahama wanajua hicho kitu. Baadhi huwa wanahama na watu pia, kwa sababu watu wanakuwa wanawapenda. Kwa mfano Maulid Kitenge akihama kutoka Clouds, akihama kutoka EFM akaenda Wasafi, kuna baadhi ya watu hawapendi media, hawasikilizi media, wanasikiliza mtu. Wale watu wa hivyo huwa wanahama na huyo mtangazaji wao. Lakini kuna wale watu wanaipenda tu radio fulani, yeye ni mpenzi wa radio fulani. Kwa mfano kuna wazee hata ufanye nini, wao wanasikilizaga Radio Tanzania, hata ufanye nini, hata kitokee kitu gani kizuri kwenye media nyingine, yeye atastiki pale pale kwenye radio yake pendwa, labda Radio Tanzania. Hii vuta ni kuvute unadhani inawapa changamoto gani pia vijana wapya ambao wanachipukia kwenye utangazaji? Unavyoona hawa manguli wanavyogombaniwa, wanaenda Clouds, mara wanaenda EFM, mara wanaenda Wasafi, wapo pale juu. Unaona hii inatengeneza picha gani kwenye akili za watu? Unajua ukija kwenye ishu kama ya Bongo Flava, hii vuta ni kuvute ya kwenye mziki, Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize ambao ni wasanii wakubwa, inawanyima nafasi ma underground wengi sana kuweza kupenya, kwa sababu media kubwa, watu wengi wamekuwa wakiwazungumzia wao, na hii ndio naiona inaenda kutokea kwenye swala la watangazaji, kwa sababu watangazaji wamekuwa ni wale wale ambao wanagombaniwa, wanatoka mara Wasafi wanaenda EFM, wanatoka EFM wanaenda Wasafi na vitu kama hivyo, wanatoka Clouds wanaenda huku. Umeona kumekuwa kuna hilo wimbi. Kwa hiyo naona kabisa hili jambo linawanyima hawa watu wadogo ambao wanachipukia kuweza kuonesha uwezo wao, kwa sababu watu wengi watakuwa wanasikiliza tu hawa wakubwa na vitu kama hivyo, kwa sababu ndio wanagombaniwa, wanapandishiwa madau na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa wadogo wanakuwa hawana tena nafasi. Hilo naona pia ni zala la pili ambalo hizi media zinatengeneza kwa hichi kizazi ambacho kinakuwa kinakuja kwenye utangazaji, watakuwa wanakosa nafasi kwa sababu wanapotoka watu Wangetakiwa waingie watu wapya kwa sababu wale si wameenda kule. Yaani kwa mfano kama saizi Majizo ametangaza kuna watangazaji kama wanne wanaondoka pale EFM. Mida sio mingi, ambao wengine waishaondoka, kina Kitenge waishatembea. Pia tumeona B Dozen ni moja kati ya washikaji ambao pia wanatembea kutoka EFM wanaenda zake si wapi, nafikiri atakuwa labda anarudi Clouds, anarudi nyumbani kabisa pale mjengoni na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa natamani kuona Majizo baada ya hawa kutoka angeangalia watangazaji wadogo ambao wanachipukia kwenye game wenye uwezo, ili waweze kukava hizo nafasi na mitikasi iweze kuendelea, ili kuondoa hii vuta ni kuvute ya hawa wababe ambao wamezoeleka kwamba ndio manguli wa utangazaji au manguli wa habari sana sana. Tujaribu kutengeneza watu wapya. Vivyo hivyo hata kwenye mziki natamani kuona majina mapya sasa hivi yanaongelewa. Ndio maana sasa hivi unaona wanaongelea kina Mario kidogo, wanaongelea kina Platform, kina Dayo na vitu kama hivyo, ili kuondoa hili koti la hii vuta ni kuvute ya kina Alikiba, Diamond na Harmonize. Kwa hiyo kuna utangazaji pia wasitengeneze hiyo hapo, kwa sababu itaumiza hawa wadogo. Diamond pamoja na Majizo wanatakiwa waache hizi hapa, wajaribu kuingiza vipaji vipya, vipo vingi na vina uwezo wa kuchapa kazi kabisa fresh. Sijui wewe unalionaje? Hayo yalikuwa ni maoni yangu kufuatia hii issue ambayo inaendelea ya kunyang'anyana, ya kuoneshana ubabe na umwamba kwamba mimi na uwezo wa kuchukua watu wako na nikawaleta kwangu na nikawaongezea dau nono kabisa. Vivyo hivyo Majizo atanyapia nyapia, utashangaa wamerudi tena EFM na vitu kama hivyo. Wai wasiangalie jicho la tatu kuangalia vijana ambao wanachipukia, ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufanya hivyo wanavyovifanya hao wanaowagombania, kwa sababu mtaa una vipaji vingi sana. Wajaribu kuwapa nafasi watu wengine, waache hizi tabia za kunyang'anyana, kwa sababu wanaumiza pia mashabiki ambao wanakuwa wanafuatilia vipindi ambavyo vinakuwa vinakufa baada ya wale watangazaji kuhamia sehemu nyingine. Kwa mfano, mimi ni mmoja kati ya washikaji ambao niliumia sana kumuona Majizo akitoka Wasafi kwenda EFM, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anakifanya pale cha bartender, kama sijasahau, nafikiri kuwa bartender kilipotea kabisa. Ni kipindi ambacho kilikuwa kinavutia, kinafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo washikaji wanapokuwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, japo wao wanakuwa wanaangalia ugali zaidi, lakini pia wanaumiza baadhi ya mashabiki zao. Mimi kwangu imekaa hivyo, sijui wewe mdau wangu unaliwekaje? Tudondoke nalo hapa kwenye Business Battle, tuangalie wewe maoni yako ni yapi.